Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu Aprili 10, 2023 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Highland Estate Mbarali uliopo mkoani Mbeya. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soccer Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 25 huku kwa Ihefu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 26. Kwa hiyo klabu hizi zinakwenda kukutana. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili katika mechi 24 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 17, wakidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 58 na yeye kuruhusu magoli 14. Simba ana alama 57 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba anakwenda kukutana na Ihefu Football Club ambapo Ihefu wao wapo nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 10, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo 12. Ihefu amefunga magoli 25 na yeye kuruhusu mabao 26. Ihefu ana pointi 33 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona mechi tano za mwisho za Simba, basi ameshinda mechi 4 na kudraw mchezo mmoja, na Ihefu mechi zake tano za mwisho ameshinda mechi 4 na kudraw mechi moja. Kwa hiyo tunaona timu hizi katika michezo mitano hazijaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Na kuelekea katika mchezo huu head to head timu hizi zimekutana mara 4, na katika mara 4 ambazo wamekutana basi Simba ameshinda mara zote dhidi ya Ihefu, na mchezo wa mwisho kukutana ni mchezo ambao umeweza kupigwa katika wiki, na mchezo huo ulikutanisha Simba dhidi ya Ihefu katika robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na mchezo huo ulimalizika kwa Ihefu kutandikwa goli 5-1 dhidi ya Simba, na inakumbukwa Jean Baleke Oth aliweza kuscore hat-trick huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza akifunga goli moja bila kumsahau Pape Ousmane Sakho, na ushindi huo ukatosha kuiangamiza Ihefu na kuiondoa katika hatua ya michuano hii mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa wanakwenda kukutana tena katika uwanja wa Highland Estate Mbarali huko mkoani Mbeya katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Ihefu wanasema ni mchezo wao wanakwenda kulipa kisasi dhidi ya Simba Sports Club, huku Simba wao kupitia kocha wao wameweza kuthibitisha kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini watapambana ili kuweza kupata matokeo na kuondoka na alama tatu dhidi ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, kati ya Simba nani ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Hebu nenda ka comment hapo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako. Na ikumbukwe mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana, hususan timu hizi zote zina wachezaji ambao wana quality bora. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, katika press conference aliyozungumza na waandishi wa habari, ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Ni orodha ya wachezaji wengi wengi wakikosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula ambaye alipata majeraha katika mchezo wa robo fainali ambapo Simba walikutana na Ihefu. Na mchezaji wa pili ni beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji huyu naye pia ana majeraha, kwa hiyo majeraha haya yatamfanya kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Na mchezaji wa tatu ni Augustine Okrah the Magic ambaye amerejea katika mazoezi lakini bado hajafiti 100% na kuweza kuungana na wachezaji wenzake, lakini tayari ameanza mazoezi mepesi mepesi. Shomari Kapombe, show me the way, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuwa na majeraha, ambapo majeraha Kapombe aliyapata Katika mchezo wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Kapombe naye pia atakwenda kukosekana, na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Mohamed Ouattara Momo, mchezaji ambaye naye pia kwa sasa alikuwa na majeraha, kwa hiyo bado hajarudi katika ile match fitness yake, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Ihefu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana. Hakika ni pigo kubwa, kwa sababu ni wachezaji muhimu na ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi.